Hello guys, it's Mudi ya kutoka channel ya DaisyTheTech na karibuni tena katika my YouTube channel ya DaisyTheTech. Still tuko around na product kutokea Oraimo Accessory na this time tuko na product yao mpya ambayo imeingia hivi karibuni sokoni inayotambulika kama Oraimo Wrap. Hii ni portable Bluetooth speaker. Let's find out kwa nini inaitwa Oraimo Wrap. So let's shoot it. Hii ndo product yenyewe ya Oraimo Wrap, ni success ama predecessor ya version yao ya nyuma ama Bluetooth speaker yao ya nyuma ambayo inatambulika kama Oraimo Pumps. So for now tuanze kuifanyia unboxing na kuona ndani ya hii package kuna vitu gani vimekuja pamoja na hii Bluetooth speaker. So hii ndo package inayokuja na hii portable Bluetooth speaker, especially inakuja na material ambayo kwa chini ni box, kwa juu ni glass. Iko very impressive katika macho ya mtu endapo utakapokuwa umeiona. Nice package. Okay, tunaifanyia unboxing hapa, tunaanza kuifungua kama tunavyoona. Kwa ndani uta find out portable Bluetooth speaker yenyewe ya Oraimo Wrap kama inavyotambulika kwa hilo jina. Kwa ndani tunakuta kuna user guide ambayo itakuongoza wewe, Type C charger ambayo itakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuichaji hii Bluetooth speaker yako pindi itakapokuwa imeishiwa na chaji. Hamna vitu vingi katika hii package yetu, ni vitu vitatu tu ambapo kuna user guide, kuna cable pamoja na speaker yenyewe tu. So hii ndio Bluetooth yetu ya Oraimo Wrap ambayo iko very portable na vile vile iko very slight. Ikija na design ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeipenda mpaka sasa hivi. Tukiangalia kwa mbele imekuja na fabric material ambayo imecover general speaker yetu katika hii Bluetooth speaker ikiwa pamoja na nembo yao ya Oraimo. Ukija upande wao wa juu unakutana na control button ambapo kuna button ya kuongeza sauti, kuna play button pamoja na kupunguza sauti. Ukija kwa upande wake wa chini in term of designing unakutana na poti tatu ambapo poti ya kwanza ina consist type C USB charger pamoja na sehemu ya kuingizia SD card ama memory card pamoja na 3.5 mm kwa ajili ya auxiliary input. Vile vile pia inakuja na belt ambayo ndo inabeba jina lenyewe kamili ya Oraimo Wrap. So kupitia hii belt mtu unaweza ukaifunga katika upande wako wote unaotaka, iwe aidha mkononi kama ni mtu wa gym ama wa jogging ama aidha katika mkanda wa begi wherever, lakini hii ndio inabeba maana kamili ya Oraimo Wrap pindi pale utakapokuwa umeifunga kama kwa mtindo huu ambapo kuna hii belt ambayo inakusaidia kuihold hii portable yako Bluetooth speaker. So hii ndio Bluetooth speaker yetu ambayo tumeiona kutoka kwenye box letu ama package yake. Material iliyotumika katika design ya hii Bluetooth speaker nimeyapenda, especially kwa upande wake wa mbele ambapo imetumika material ya aina ya fabric kucover speaker kwa upande wake wa mbele ikiwa pamoja na nembo yao ya Oraimo. Vile vile ikiwa iko full covered ikiwa full covered pamoja na rubber material. Vile vile hii Bluetooth speaker ina consist rangi mbili tu ambayo ni hii ya rangi aina ya black pamoja na rangi ya blue tu peke yake. This time Oraimo wametupa choices ya kuchagua rangi mbili tu, either utake blue or black. Choice is yours. So, hii ndio Bluetooth speaker yetu. So tuangalie njia gani unaweza kaiconnect hii Bluetooth speaker yetu ya Oraimo Wrap. Hii ina consist njia mbili tu kama measure za kuweza kufanya muunganiko kama kuiunganisha. Njia ya kwanza ikiwa ni kama main ambayo ni Bluetooth yenyewe, na njia ya pili unaweza kutumia kuiunganisha kati yako hii Bluetooth speaker na kifaa kingine kupitia auxiliary input. Nafikiri mnaujua waya aina wa auxiliary, utaweza kuconnect kutoka kwenye hii port ya 3.5 auxiliary input kwenda kwenye kifaa kingine. Vile vile ina consist mpaka 10 meter mtu ka stay connected endapo utakuwa umeunganisha portable Bluetooth speaker hii na kifaa chako aidha simu. Vile vile hii portable Bluetooth speaker ya aina ya Oraimo Wrap ina consist modes nne ndani yake, ambayo modes ya kwanza ikiwa ni ya Bluetooth yenyewe, na modes ya pili ikiwa ni ya aina ya SD card, na modes ya tatu ikiwa ni ya aina ya auxiliary, na ya nne inakuwa kama FM radio. So hizi feature nne zote unaweza ukaitumia ama ukazipata kupitia hii Bluetooth speaker yetu kama hivi ninavyoiwasha.
Power on. Bluetooth.
Mode ya kwanza ambayo ni ya Bluetooth. Ukiplay mara mbili katika hii button ya play ina change kwenda kwenye mode nyingine
Pair memory card.
ambayo ni ya pili ya SD card. Kama unakuwa na SD card utasikiliza kitu kilichokuwepo ndani yake. Na mode ya tatu
S Bluetooth. Memory card.
memory card
FM radio.
pamoja na FM radio. Mode nyingine ambayo ni ya auxiliary means kwamba itakubidi ufanye physical connection ya pamoja ya auxiliary wire cable kupitia kutoka kwenye simu kuja kwenye hii Bluetooth speaker yetu.
So let's see audio quality ya hii portable Bluetooth speaker. Naenda kuifanyia test ya kuiconnect kupitia simu yangu ya mkononi kupitia Bluetooth kati ya hii simu pamoja na hichi kifaa husika cha Oraimo Wrap. You see how it sound. Na hapo sauti nimeweka hadi mwisho kama inavyoonekana.
Q tracks.
See how sound inavyo sound. Alright, actually kina sound vizuri na kinatoa audio yenye quality nzuri. So kwa upande wangu for 5 watts kama audio input nimekuwa very satisfied na muziki unaotoka humu ndani.
Q tracks.
Yeah. Unaweza kuplay nyimbo nyingi tu unazozitaka, lakini actually ndo kama hivi. Yeah. Kama kinavyoonekana chenyewe. Nilikuwa najiuliza kuhusu imara wa hii Bluetooth speaker yetu, lakini ikani prove wrong since kwamba nimeweza kuitesti katika mazingira yote ya maisha halisi ya Kitanzania, especially katika mazingira ya mvua, especially katika mazingira ya vumbi na hata katika mazingira mengine yote magumu, na hii Bluetooth speaker yangu ikawa inaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hii Bluetooth speaker ina consist teknolojia kubwa mbili ndani yake, ambayo ya kwanza ni ina consist ni IP6X pamoja na IP7X. IP6X yenyewe iko special kwa ajili ya dust resistance, na pamoja na IP7X yenyewe iko very special kwa ajili ya kuiprotect hii Bluetooth speaker yetu katika mazingira ya mvua ama kwenye maji. So means hii Bluetooth speaker yetu ni waterproof pamoja na dust resistance. Kama unavyoona, naenda kuitesti kwenye maji ili tuone how inavyofanya kazi ya kuzuia hii Bluetooth speaker na kuact kama waterproof. Kama nilivyosema, kinakuja na teknolojia mbili ambayo moja ni ya dust resistance na nyingine kwa ajili ya water resistance ama waterproof. Means hichi kidude chetu ni waterproof. So nimekuja hapa kuja kukitesti kuona kwamba je, ni kweli kipo na teknolojia ya waterproof ama hiki device ni waterproof. Nitakitia kwenye maji huku nikiwa na play music moja kwa moja nikiwa nimeconnect hiki kifaa na simu yangu, ili tuone pia kikiwa kwenye maji na kikitoka kwenye maji audio quality iko vipi. So kama hivi sink limejaa maji kama linavyoonekana hapa. So now na connect music ianze kuplay huku tukiitia kwenye maji. Okay, here we go. Nimekizamisha. Nafikiri mnasikia audio inavyopiga kikiwa ndani ya maji hapa. Na kiachia sasa.
Kitoa na kurudisha na kurudisha juu.
Okay. Okay.
Kitoa. Okay.
Okay.
Kidogo.
Okay, kama hivi kinaendelea kupiga audio ikiwa imetoka fresh, na kweli kina teknolojia ya waterproof. So hiki kidude for conclusion ni waterproof Bluetooth speaker ambacho kinatambulika kama Oraimo Wrap Portable Bluetooth Speaker. Hii Bluetooth speaker ina consist 5 watts kama audio input. Means kwamba this time around kwa jinsi ilivyokuwa portable, Oraimo ametuletea hii Bluetooth speaker ikiwa na wati 5 tu kama ya audio input, na vile vile ikiwa ina consist range ya frequency kuanzia 9 Hz mpaka 20 kilohertz, ambao inatupa better na good sound quality kutoka katika hii Bluetooth speaker kipindi ukiwa unatumia either ku play games, Either ukiwa umeconnect kwenye kwa ajili ya kuplay music, either ukiwa umeconnect kwa ajili ya kuplay movie zako na ikaact kama speaker, still itatupa sound yenye good quality as if kwamba hii Bluetooth speaker ina watts kuanzia 30 na kuendelea. Watu wanaweza kujiuliza hiki Bluetooth speaker inafika mpaka range ipi ili iwe stayed connected? Hii nilishasema kwamba ina consist 10 meter to stay connected. It means kwamba umbali wa mita 10 unaweza ukaiconnect hii Bluetooth speaker yako bila ku lose connection wala kukatika katika kipindi ukiwa unatumia. So 10 meters to stay connected. Hii portable Bluetooth speaker inakuja na built-in battery ambayo yenye capacity ya 1500 mAh ambayo inakuchukua mpaka masaa 10 kuweza kuitumia non-stop. Ila according to the Oraimo wanashauri kwamba at least ndani ya siku 45, at least twice au once uijaze hii portable Bluetooth speaker yako betri liwe full. Hii portable Bluetooth speaker unaweza kuipata kuanzia minimum price ya shilingi 80,000 mpaka kuendelea, lakini ina depend na mazingira ya wapi utakapoinunulia, lakini kwa kitanzania inaanzia kwa range ya shilingi 80,000 na kuendelea. Kwangu mimi naona ni fair price since hii portable Bluetooth speaker inakuja na vitu vingi sana. Cha kwanza ikiconsist FM radio, ikiconsist SD card, ikiconsist aux input na vile vile ikiconsist meja yenyewe ya Bluetooth, na mpaka unaweza ukawa stay connected katika mita 10. Na kubwa zaidi nilichokipenda, the way kilivyokuwa portable, lakini still ina consist watt ya 5 watts kama audio input. Wow, ni such wonderful Bluetooth speaker, na sikutegemea kwamba kinaweza kikawa powerful na chenye kuprovide good quality ya music na vitu vingine. So kwa leo ndo kama hivyo, tumepata kuireview na kuiona Bluetooth speaker yetu ya aina ya Oraimo Wrap Bluetooth speaker. It's very portable na it's very cheap Bluetooth speaker katika soko la sasa la Bluetooth speaker. So kama wewe ni mpya katika my YouTube channel, kindly naomba usubscribe, ulike na kushare video hii, na kama vile vile you are already tayari usha subscribe, naomba sana keep watching my videos zinazokuja na zilizopita na zitakazoendelea kuja. Vile vile usisahau kuacha comment chini kunishauri ama kuniambia unataka next review nifanye kitu gani. Stay tuned, see you until you see me. Ciao.